Karibu sana, karibu sana, karibu sana mwana JTM. Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa huduma ya mafundisho ya Yesu Kristo, yani Jesus Teaching Ministry. Nachukua hii fursa kwa ajili ya kukaribisha kwa grand finale katika msimu wa leadership ama uongozi katika mwaka wa 2024. Na kuambia Jumapili hii nimejiandaa na Mungu ameandaa kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Hii Jumapili hii itakuwa ni ibada ya grand finale, itakuwa Great Sunday service. Those who know their God, they shall be great and they shall do great exploits. Yaani Mungu anataka kuinue ili umjue zaidi, kwa kumjua zaidi, kwa kufundishwa neno, na Mungu atakuinua, utakuwa kiongozi, sio tu Kenya, kila mahali utaenda. Vile Mungu alibariki Yosefu, pia atakubariki ili ukaweze kuwa kiongozi kila mahali unaenda. Na katika Jumapili hii tutakuwa tunapambana na zile madhabahu zinazofunga watu katika ndoa wasiweze kuenda mbali katika ndoa. Katika Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya fruit of the womb and dedication of marriage. Na katika hii wiki ya grand finale, Great Sunday Service, utafanya ibada ambayo itakuwa muro kabisa. Itakuwa ni ibada ya kufungua watu ili ndoa zao zikawe ndoa za baraka. Watu ambao wamefungwa na madhabahu za umaskini katika ndoa, watu wamefungwa na madhabahu ambayo unakuta mtu mimba inatoka, yani miscarriages, yani mimba kutoka kwa njia ya ghafla. Wengine katika familia zao waliwajengewa madhabahu ya ndoa ambapo hakuna mtu ambaye anakaa katika ndoa. Unakuta kwamba kila mtu anazalia nyumbani ama anaenda kwa ndoa, akishapata mimba anarudi kuzalia nyumbani na ndoa inaisha hivyo. Unakuta katika familia nyingine unakuta kwamba watoto wamefika 20, watoto 10, na hao watoto ni watoto ambao wamezaliwa nje. Sasa hizi ni madhabahu za ndoa zilizojengwa kinyume na familia. So unahitaji Jumapili hii na kuambia ukuje kanisani, tutakufundisha, utavunja hizi madhabahu na tudedicate ndoa zetu, na najua kupitia kwa dedication Mungu atabariki ndoa yako kupitia kuvunja madhabahu. Kuna watu ambao walikuwa katika ndoa na katika ile familia penye ulikuwa umeoleka walikujengea madhabahu kwamba unapotoka katika ile ndoa hautaoleka tena, na ndio maana unakaa bila ndoa. Yaani unasunguka katika kutafuta mchumba haupati, rejection kila siku, yani ni shida bin shida. Jumapili hii tutavunja madhabahu za ndoa na kudedicate ndoa, na itakuwa ni fruit of the womb service, na najua Mungu atakubariki, Mungu atakuinua na utaenda mbali. Katika Jumapili hii na ukaribisha ili tuungane pamoja katika grand finale. Hakuna kiongozi ambaye alikubalia katika African society. Kama hauna ndoa hawatakubali kuwa kiongozi. Maana msingi mmoja ya kuwa kiongozi ni kuwa na ndoa. Na kwa hivyo katika Jumapili hii tutakuwa tunajenga msingi mpya ya ndoa, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Kila mtu ambaye atakuja, haijalishi ni shida gani unapitia, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe ni ukosefu wa kazi, yani watu wote wataombewa. Kwa hivyo nakukaribisha katika grand finale, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua, maana JTM is always more fire. Amen.